Mwalimu ambaye huenda akatua ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bado watu wana hamu ya kujua ni mwalimu gani ambaye atatua wekundu wa Msimbazi Simba, anatokea nchi gani, CV yake ikoje, na huenda hata matazamio yake yao labda atakuja na ataifanyia nini Simba.
Na hilo ni jambo la msingi kweli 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 kweli.
Hilo ndio kubwa kwa sasa.
Je, kocha mkuu mpya wa klabu ya Simba ambaye anataraji kutangazwa hivi karibuni, je, nini ambacho atakuja kuifanyia Simba? Hilo ni swala la kusubiri, na baada ya kitakachotokea yeye akitangazwa, basi tutaweza kujadili zaidi, lakini tumsikilize kwanza meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally atufahamishe mchakato umefikia wapi mpaka hivi sasa.
Yeah. Hakika.
Taratibu za mwisho kabisa za kocha mpya kuja kuanza kazi zimeshakamilika, na awali ilikuwa mechi tatu za mwisho tuwe na kocha mpya aweze kuiangalia timu kwenye mechi hizo, lakini zipo taratibu za kiuhamiaji ambazo bado mwalimu na utawala wanazikamilisha, na kuna uwezekano mkubwa kabisa kukawa na kocha mpya kwenye mechi mbili za mwisho, kwa maana dhidi ya Tanzania Prison pamoja na ile ya Mbeya Kwanza.
Na kocha huyu mbona ameendelea kuweka jina lake kuwa siri sana, kulikoni?
Ya ni dunia ya kiushindani hii, unaweza ukamweka hadharani hapa kesho ukasikia kuna watu wamempandia dau wamempeleka sehemu nyingine. Na unajua yupo kwenye kule hivi sasa Simba inatumika kama jicho la watu. Kuna sehemu ukitaja tu basi watu wote wanavamia huko. Kwa hiyo kuepusha hiyo, tumeamua kuwa na usiri mkubwa, lakini kama haitoshi tunafanya surprise ili baadaye tuje kutoa hiyo taarifa mashabiki wetu waweze kufurahi, lakini kama haitoshi tuje tuuze hiyo taarifa kwa ajili ya klabu kujipatia mapato.
Kwa hiyo ni wazi kwamba ameshamalizana naye na anasubiriwa kukanyaga ardhi ya Tanzania aanze kazi rasmi.
Kila kitu kimekamilika kaka, muda si mrefu kocha wa dunia anatinga hapa Tanzania kuja kufanya balaa.
Huyu ni raia wa nchi gani?
Ni raia wa dunia hii ambayo tunaishi sisi wote.
Tunajua kwamba ni heka heka za usajili, kwa maana hiyo kwamba na yeye mmempa nafasi ya kuhusika katika sajili ambazo zinafuata.
Ya, nimemweleza kuhusiana na hali nzima ya kikosi, na bahati nzuri dunia iko kiganjani hivi sasa, anaendelea vile vile na yeye vile kuifuatilia Simba kupitia mechi ambazo mbili tumecheza hivi karibuni. Kwa hiyo ameshaanza kupata taswira ya kujua timu ya aina gani ameenda kuifanyia kazi. Kwa hiyo naye vile vile akishaona akaridhika, atatoa maoni yake ya nini kiboreshwe kwa ajili ya kuelekea msimu ujao wa mashindano.
Taarifa zinaendelea kujiri kuhusiana na usajili, Habibu Kyombo ikielezwa kwamba ameshamalizana naye. Kuna ukweli wowote kwenye hili?
Nami nikiri tu kwamba taarifa za Habib Kyombo nimeziona kwenye mitandao ya kijamii, na jana nikakutana na wakala wake Bwana Ibrahim Mohamed, nikamuuliza, akanambia hata yeye vile vile taarifa hizi anaziona kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo inasalia kuwa hivyo ni tetesi. Kama zitakuwa ni kweli, basi muda ukifika watu watafahamishwa.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba katika swala zima la usajili?
Ya wanalunyasi niwaambie pia kwamba hatuko kimya. Viongozi wetu wapo vitani kusaka saini za wachezaji mbalimbali. Kila kiongozi amesafiri huko na huko, anazungumza huyu na huyo kwa ajili ya kuleta watu wa kuja kuitumikia Simba. Kwa hiyo wasiwe na presha, wasikubali kuingia kwenye presha za watu kuonekana kwamba hakuna kinachofanyika. Ukweli ni kwamba kuna vita kubwa inapiganwa huko chini, watu wanataka watu kwa ajili ya kuja kuiboresha Simba Sports Club. Alhamis tuna mchezo wa mwisho wa hapa nyumbani dhidi ya Mtibwa Sugar. Simba unakuwa ni mchezo wetu wa mwisho katika uwanja wetu wa nyumbani. Mchezo huo tunauita Goodbye Home. Katika mchezo huo tunahitaji mashabiki wengi sana waje uwanjani. Mashabiki.
Hello everybody.